Motivation sio kitu kibaya, lakini motivation bila discipline, motivation bila nidhamu haina maana yoyote, kwa sababu haiwezi peke yake ikakuletea matokeo. Motivation itakusaidia kwa sababu itakusanua, itakuzindua kutoka usingizini, itakusaidia kufungua upeo na itakutia hasira ya kupambana. Lakini hasira ikiisha, unahitaji kuwa na discipline, unahitaji kuwa na nidhamu ya kuendelea kupambana. Ule moto unaokupa nguvu ya kuanza hauwezi kuendelea kukaa muda wote vile vile. Unahitaji kuuchochea ili uweze kuendelea kupambana. Na motivation peke yake haiwezi kukusaidia kuendelea kuchochea. Kuna muda unahitaji kuwa na uvumilivu, unahitaji discipline ikupe uvumilivu, ikupe stability ya kuendelea kupambana, kwa sababu motivation mara nyingine ina fade, inaishia. Ukiwa motivated kujiajiri badala ya kutegemea mshahara, mwanzoni utafurahia sana kuacha kazi na utaona ni kitu kizuri, lakini mbele ya safari utahitaji motivation ya kuendelea kukusaidia kuvumilia kipindi utakapokosa mshahara wa kuwalipa watu wako, kwa sababu wewe sasa hivi unalipa mshahara, haulipwi. Na bado utahitaji motivation ikukumbushe ni kwa nini uliamua kuacha kazi pale mwanzoni. Kitakachokuokoa hapa sio motivation ya uvumilivu au sio motivation ya kukukumbusha kule ulikotoka. Itabidi ujue namna ya kuweka hela mezani, la sivyo utapoteza kila kitu na utampoteza kila mtu. Utapoteza watu ulioajiri, utapoteza biashara uliyoianza, na mbaya zaidi, tayari umeshapoteza kazi. Kitu pekee cha kukusaidia kuendelea kupambana ni discipline, kwa sababu kazi ya motivation kwa muda huo inakuwa imeisha. Kazi ya motivation ni kuwasha moto, ni kukusaidia mara nyingine kuchochea na kukukumbusha kule ulikotoka, lakini kitakachokufanya uendelee kusimama na kupiga hatua za kwenda mbele sio motivation, ni discipline utakayokuwa nayo. Ukimfikiria Raila Odinga, unadhani kilichomweka kwenye siasa miaka yote ni motivation peke yake? Ni mara ngapi ameukosa urais? Au ukimfikiria Maalim Seif wa Zanzibar, ni kitu gani kimemweka kwenye siasa miaka yote? Ni motivation peke yake? Kuna kitu zaidi. Na mimi siko kinyume na motivation, kwa hiyo nisipigwe mawe. Lakini nasema tu, motivation bila action, motivation bila nidhamu, motivation bila discipline itaendelea tu kuwa chanzo cha maumivu. Itakuwa ni sababu ya watu kukata tamaa, kwa sababu matokeo hayataonekana ukiishia kwenye motivation peke yake. Na mbaya zaidi, itaonekana aliyetoa motivation ni muongo, mambo anayoyasema hayawezekani. Kwa hiyo haijalishi kama aliyekupa motivation ni mtu ambaye amekuzidi maarifa au ni mtu ambaye amefanikiwa zaidi yako, kama haujawa na uwezo wa kuwa na uvumilivu kwenye vipindi vigumu, na kama haujakubali kwamba matokeo yanahitaji kujifunza vitu vipya na mara nyingine kuacha vitu vya zamani na kuamini kwenye nguvu ya muda, matokeo yataendelea kuwa ni ndoto za usingizini. Usisahau, motivation inayokuamsha, ikakusanua, ikakufanya uanze ni tofauti kabisa na motivation ambayo unahitaji mbele ya safari. Hapa utapata moto wa kuanza, lakini kule utahitaji nguvu ya kuendelea kukupushi na kusogea, na zaidi ya yote utahitaji kuwa na discipline, utahitaji kuwa na nidhamu.